Chanzo toshelevu kama maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Nchi yetu Mwenyezi Mungu ametujalia kwamba tuna vyanzo toshelevu vilivyokuwa juu ya ardhi bilioni 105. Na maji yaliyokuwa chini ya ardhi ni mita za ujazo bilioni 21. Kwa hiyo hizi rasilimali toshelevu tukiwekeza, na imani swala la maji litakuwa ni historia changamoto yake. Tumeona mafanikio ya kuyatoa maji ya kuyapeleka Tabora, Igunga, Nzega, sasa tunapeleka Sikonge, Kaliua mpaka Urambo kwa Mama Sita. Huu nao mradi tukiutekeleza utakuwa ni mradi wa kimkakati. Niwaombe sana wataalamu wetu, wenzetu hawa wa Rukwa wameshafanya pre-feasibility study, na sisi tupitie, tutafute wafadhili tuone namna gani ili ndoto ambayo tunaiweka tuweze kuitimiza. Lakini bila shaka hii ndio solution. Zingine tu itakuwa ni short term ya kutatua, lakini hii ndio solution.
Lakini tulipopata mradi huu sasa kipindupindu kimekwisha kabisa. Watu wanapata maji safi na salama. Unaona? Maji safi na salama. Lakini nasema mimi na kwa nipelekee hizi salamu kwa Mama Samia. Tunashukuru mno, tunashukuru mno. Huu mradi ni mkubwa na maji haya hayana matatizo ya aina yeyote. Au kidogo engineer. Sio kapata Msenga tu. Maji yamefika paka Ikola. Ule mradi ambao tulikuwa tunatumia Ikola ndio mradi tulikuwa tunatumia sisi. Lakini unaonekana unaendelea kufanya nini? Unafeli. Haya maji yanatakiwa yafike mpaka Isengule, mpaka Tunamnyaga atafika haya maji. Kwa hiyo huu mpango endelevu ambao mnataka kusema kwamba maji yatoke kama alivyosema mheshimiwa mbunge, ameshapiga kelele sana kwa muda mrefu. Tunamshukuru sana mheshimiwa wetu kwamba maji yatoke hapa yaende akalishe mkoa wa Katavi. Nasema usimamie mheshimiwa waziri, iwe hivyo. Iwe hivyo. Haya mama, si maji ya Ikolongo, maji hamna kitu. Haya ndio maji sasa. Haya ndio maji. Asante sana. Mungu akubarikini.
Haya, Samia oye! Samia oye! Aweso oye! Maji oye! Maji oye! Asante.